Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye hapa Madam Patricia. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakwenda kupiga naye story hapa siku ya leo kwenye PTV Tanzania. Madam, na vitu vingi sana vya kushare na sisi. Nafahamu kabisa mwanadada kuna story ambayo inaendelea baada ya kupigwa na mpenzi wake, mwanadada kama amevimba macho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utapiga mastori mengi sana. Bwana Madam, habari za leo?
Salama tu.
Shwari?
Shwari kabisa.
Umependeza sana.
Kweli, alama zote zimeondoka.
Yaani alama zote zimeondoka. Yaani umependeza kweli kweli.
Ah, nashukuru Mungu, ndo miili ya binadamu, si ndio?
Kwanza nikupe pole sana kwa kipigo kutoka kwa mpenzi wako. Pole sana.
Nashukuru sana.
Ilikuwa kwaje mpaka mpenzi wako akakupiga kiasi kile? Hebu tupe ufafanuzi kidogo, karibu.
Yaani issue kubwa ni wivu wa mapenzi. Nikimaanisha wivu wa mapenzi unaelewa. Mpenzi wangu sio mwelewa. Na actually kama ulifuatilia vizuri ile interview nilisema kwamba yule ni mume wa mtu. Yeye ana mtu wake, ana mke wake, ila mimi kwangu mimi ananibana, yani ananichukulia zifu, mimi ni mke wake. Akati hicho kitu sio sahihi, si ndio? Kwa mimi hiyo siku ilikuwa nimeenda kwa Tuesday Kiangala. Kama unamfahamu Tuesday ni anafanya hizi tamthilia. Kuna tamthilia yake mpya ambayo inatakiwa ianze. Kwa hiyo akawa amenicast ili niweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kuonana naye na aliniambia kwamba mimi sitaki kufanya kazi na huyo mtu. Yaani kazi za kufanya ananichagulia yeye, hii fanya usifanye. Na naweza nikamletea kazi 10 asikubali hata moja.
Huyo jamaa alikuomba kufanya naye kazi?
Yes, yeye aliniomba tufanye kazi.
Ukaamua umshirikishe huyo jamaa ambaye ni mpenzi wako?
Ndio. Nilimshirikisha akanikatalia, akaniambia sitaki kufanya kazi na Chuzi, Chuzi malaya, Chuzi anakuwa na wanawake wengi, sijui nini. Yaani hivyo. Yaani hata akiniona nimesimama na mwanaume, hilo tifu lake huyo mwanaume atakachofanywa ni balaa. Yaani anafunga mtaa mzima. Kwa mimi nikawa nimeenda kule, nikawa nimeenda kuongea na Chuzi. Nimeongea naye nimemaliza, lakini nilikuwa siku hiyo nakumbuka nilikuwa naumwa. Chuzi alikuwa na walikuja wasanii wengi. Kwa mimi nilikuwa nimetoka nikaenda kupumzika, kujilaza, maana kichwa kilikuwa kinaniuma kwa sababu ya mambo yake hayo ya kugombana kila siku. Kwa hiyo nilipoenda kupumzika, kama baada ya masaa 3 alianza kunipigia simu, nikawa namwambia mimi niache, sitaki. Tukakubaliana kwamba tumeachana, tumeachana. Unaelewa? Si unajua mtu mkisia sema kwamba mmeachana unakuwa bado una maumivu moyoni, ndio kisa cha kwenda kupumzika. Nikawa nimepumzika, nikashangaa odi. Kumbe kashanitafuta huko, kashaniulizia kwa marafiki zangu kote. Kanitafuta mpaka kuja kunipata. Alipofika pale, alipofunguliwa mlango aliingia moja kwa moja, ni kipigo, hakuna cha kusikiliza chochote. Kipigo alinipiga kichwa kimoja hapa, damu zilikuwa zinaruka hadi ukutani. Kwa hiyo alinipiga, macho yenyewe nimefungua ndani ya siku 4. Asante. Kwa hiyo nilipotoka pale asubuhi nikaenda hospitali, kwenda hospitali wakanikataa, wakaniambia mpaka uje na ile PFC, inaitwa PFC.
PFC.
Kwa mimi sikuweza kwenda kwa sababu bado nampenda.
Na kwa nini ulichukua uamuzi ama hatua wewe kwenda kutembea na mume wa mtu ukazama kabisa katika moyo wake?
Issue ipo hivi. Mara kwanza yeye aliniambia hana mke.
Mara ya kwanza alikwambia Ngoja kwanza, labda ni nani ambaye alikuwa mtu wa kwanza kumpenda mwenzake?
hana mke. Obviously ni yeye.
Alikuwa wa kwanza kuapproach.
Yeye ni sasa mimi nitaanzaje jamani? Mimi naanzaje sasa kuanza kumapproach yeye?
Ulikuwa tayari una hisia naye?
Hapana, yeye ndo wa kwanza kuniapproach mimi. Ehe, na huyo mke wake sio alikuwa kai hapa mjini, yeye mke wake alikuwa anakaa sehemu tofauti. Kwa hiyo tukawa tumeanza mahusiano na mimi kila siku nilikuwepo naye. Sasa baada ya muda nikawa naona kama mabadiliko. Ananiambia ndugu yangu anakuja, anataka kuja kukuishi hapa. Unaona drama drama, we vipi? Ukishika simu yake vipi huyu? Inabidi baadaye aje kuongea ukweli. Sasa kuongea ukweli, mimi kujitoa ni tatizo. Sijui unanielewa.
Mtu ambaye mmeshazoeana, mmeshakaa almost ndani miezi 7, alafu unakuja kugundua kwamba ni ameoa. Unaelewa? Yaani vitu ni ghafla ghafla. Kwa hiyo mimi nikawa nachukua yale maamuzi yale ya kinguvu kwamba sikutaki, naondoka. Kwa hiyo we ukimwambia sikutaki ni kama amepandwa na mashetani, ni anakudunda. Yaani anakudunda. Ikafika hatua mpaka mke wake yule alikuja kugundua.
Yule mke wake aligundua.
Aligundua kama na akawa ananifuata, mwanamke anakuja nyumbani, anafanya fujo, ananiletea mawifi zake, yani dada wale yule kaka. Fujo, yani fujo. Kila siku fujo mtaani. Nikihama mtaa, yani naweza nikahama sasa hivi mtaa huu, nikahamia sehemu nyingine, anakuja. Baadaye yule kaka akaona kwamba hawezi tena, yani anachoona kwamba huku anahitaji na huku anahitaji. Sasa sijajua wenyewe wanaume mmeumbwaje.
Yaani kwamba kwako alinogewa na kule kwa mke wake amenogewa.
Kwangu kanogewa na kule kanogewa, mpaka mke wake yani yeye mwenyewe alishashindwa, akasema wewe umempa nini mume wangu? Maana ilianza mambo ya kulogwa. Oh, umemloga mume wangu sijui nini, Akaisha hapo. Oh, unampa mume wangu sijui, yani tafara ni mambo yakawa ni mengi mengi mengi. Kwa hiyo yule kaka alichokifanya, yule dada alikuja tena akatukuta nyumbani. Unaelewa, kwa sababu ukitokea ugomvi ni mzuri sana kwenye kubembeleza. Akiondoka akirudi, yani kama hakuna kilichotokea. Unanielewa? Yani ni anakubembeleza mpaka unatulia tuli.
Baada ya kuanza mahusiano, ulikuwa naye kwenye mahusiano takriban miezi mingapi ndio ukagundua kwamba huyu ni mwanaume wa mtu?
Ni miezi 7.
Miezi 7
Miezi 7.
uko naye
Niko naye na huko nyuma nasikia kwamba alikuwa na ratiba ya kwenda huko mkoani kwa ajili ya kwenda kumsalimia mke wake, kwamba hata siku 3 siku 4 anaenda kule. Lakini hiyo ratiba ikawa hakuna. Kwa alivyokuwa na mimi alikuwa haendi kokote, muda wote niko naye. Kwa hiyo akitoka kazini nyumbani. Kazi nyumbani. Akiniambia naenda kuangalia mpira sawa, na alikuwepo ni mwanaume ambaye yule anapenda kwenda sokoni, anapenda kwenda dukani, wewe ukae ndani akuletee kila kitu. Kumbe ule muda ndo anatumia kwenda kuongea huko. Unaelewa? Kwa baadaye alivyoona yale maisha, mimi kila siku namuuliza hivi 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 hivi, ikabidi aniambie. Tena anakuja kuniambia, ananiambia leo yule mwanamke kesho anarudi.
kwa ghafla tu.
Kwa ghafla.
Baada ya wewe kuambiwa kwamba yeye ana mwanamke mwingine, sawa, ambaye ni mwanamke wake wa kwanza, labda ulikuwa kwenye hali gani ama ulipokeaje?
Niliumia sana. Yaani niliumia. Kwa mimi sikuhitaji chochote zaidi nilichohitaji mimi na yeye tuachane. Hilo ndo tatizo lilipojia hapo. Tulikuwa hatujawahi kupigana. Kwa hiyo tatizo lilijia hapo kwamba unitaki kwa nini? Kwa sababu hiyo, mbona wanaume wa Kiislamu wanaoa wake wanne? Kwa nini hivi? Mimi yule mwanamke nisimpendi, nilimuoa bahati mbaya, mimi ndo nakupenda. Yaani uongo uongo wa wanaume. Samahani lakini.
Yule mwanamke sasa ametoka mkoani amekuja Dar. Alikuja moja kwa moja sehemu ambako mlikuwa mnaishi ama ilikuwaje?
Pale nilipokuwa naishi na yeye ndo alipokuja hapo hapo. Kwa hiyo mimi nitakiwa nitoke. Mimi nitoka nikaenda nikapanga sehemu nyingine.
Kile chumba mlichokuwa mnaishi wewe na huyo mwanaume kilikuwa nani alipanga?
Tulitafuta wote kwa sababu mwanaume alikuwa anakaa kwao. Mimi nikamwambia maisha kukaa kwenu sio vizuri, kwa sababu alivyokuwa anakaa kwao, kwa sababu mwanamke yule kule ndo alikuwa anamwambia kae hapo kwao. Mimi nikamwambia maisha ya kwao kwenu mimi kuja siwezi, bora wewe upange. Kwa hiyo tukatafuta nyumba wote. Kumbe anavyoongea na mimi plani za kutafuta nyumba, na anamwambia mke wake hivyo, mke wangu mimi pale nyumbani ovyo, bora tutafute sehemu yetu, ukija ufikie sehemu yetu. Kwa hiyo alimconvince hivyo. Lakini nyumba alitafuta na mimi.
Yule mwanamke ametoka mkoani kaja tayari Dar es Salaam, si ndio? Alivyofika sasa pale mlipokuwa mnaishi, labda reaction ilikuwaje?
Yani kwa yeye,
Yaani nyinyi wote wawili reaction ilikuwaje?
yani yeye alivyokuja hakunikuta mimi. Yani yeye aliendeleza maisha yake, mimi nikawa naishi sehemu nyingine, nimepanga sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye alivyorudi, mwanamke aliona utofauti pia wa mume wake. Kwa sababu mume wako ni mume wako, ina maana anarudi saa 8 usiku, wakati alikuwa anarudi saa 12. Kwa hiyo lazima ujiulize. Anamwambia kwamba mimi mke wangu natafuta hela nipo huko, lakini alivyokuwa yupo naye mbali, alikuwa anamwambia mke wangu nipo nyumbani, mke wangu nimelala, mke wangu hivi. How come mimi nimerudi, yani yeye mwanamke yule amerudi ndio uanze drama drama kwamba unarudi saa 8 usiku. Hata wewe lazima ujifikirie. Kwa hiyo yule mwanamke alitafuta mbinu za kujua kwamba mume wake anaenda wapi usiku huo. Kwa hiyo akachunguza, hakuna siri duniani.
Kwa muda ambao umekuwa naye kwenye mahusiano huyo mwanaume, umesema takriban miezi 7, si ndio? Labda
Niliishi naye miezi 7.
Miezi 7.
Lakini mpaka sasa hivi tuna mwaka almost na miezi 8.
Mwaka na miezi 8.
Mwaka na miezi 8.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujamwacha huyo mwanaume?
Yaani sijaachana naye, yani naweza nikasema kwamba tumeachana, tusiachane. Hadi leo hii asubuhi tumekubaliana kwamba tumeachana. Lakini muda sio mrefu karudi nyumbani, katoka nyumbani sasa hivi. Mpaka ndio maana ulivyonipigia simu nikakwambia unaweza ukanipa mpaka saa 5:05. Na ile simu alitakiwa ipokee yeye.
Alikuwa naye nyumbani.
Alikuja. Sio nalala naye, silali naye, anaondoka saa 9. Yaani akubali, yani akirudi kazini saa 12, anaondoka saa 9 na hakikisha nimelala ndo anaondoka. La sivyo aondoki, anataka mpaka mimi nilale.
Na huyu mke wake yupo?
Yupo. Yupo na tunagombana sana sana.
Mke wake.
Sana. Kwa hiyo imekuwa kama mtihani. Huku hataki kuachia, kule hataki kuachia. Yule kule anamwambia mimi sikutaki, ondoka. Lakini haondoki. Na maana kama haondoki si anampenda. Ukimuuliza anakwambia mimi unajua process za ndoa kwa Wakristo ni kazi sana. Kwa ndoa ya Kikristo sio rahisi kutoa talaka. Mimi nataka ya mambo yaishe tu hivyo hivyo, yaishe hivyo hivyo, yaishe hivyo hivyo. Lakini mimi nakupenda ni wewe.
Kwa nini umeamua kuwa mvumilivu kutokana na yale mapigo na mateso uliyopata? Kwa nini unavumilia mateso kama haya?
Upendo nahisi.
Ni upendo tu ambao unakufanya uvumilie shida hizi.
Kwa sababu naweza nika decide kwamba nikaamua kwamba niko tayari kuachana naye. Lakini nikikaa baada ya masaa 2 nasikia maumivu makali sana.
Alikupa nini huyu mwanaume?
Amna, ni issue mazoea. Nimemzoea. Tumezoeana.
Yaani mmezoeana.
Yani tumezoeana.
Maana sasa kila mtu anamuenjoy vizuri mwenzake.
Kila mtu anamuenjoy. Sio, hii sio issue, unajua hata Taila anaweza kufanya hivyo vitu.
Maana kwamba mapenzi unayopata kwa jamaa hujawahi kupata sehemu yoyote.
Hapana, unaweza ukakutana na kimwanaume kifupi kama Pimbi yule. Kinajua balaa. Kinakukuruka kitandani. Kwa hiyo mapenzi Kama Mr.
Kama nani?
Pimbi.
Unamjua Pimbi?
Pimbi nisimjua mimi.
Okay.
Kwa hiyo anakukuruka balaa, lakini huyo mmoja mrefu mwenye six pack akawa hana lolote. Issue ni mazoea. Tumezoeana, tunapanga hiki hiki hiki, tunaelewa, lakini when it become kuwa mimi eti nahitaji kufanya vitu vyangu peke yangu au mimi ni yani issue ugomvi wangu mimi naye ni kwamba hataki kumwacha yule mwanamke, alafu mimi ananitreat as mke wake, akati sio sahihi. Mimi ninakuwa sawa, sasa hivi nina miaka 29, nitafika miaka 35 naenda kuzeeka, na mimi nahitaji kuwa na mume wangu, si ndio? Kwa hiyo ina maana ananibana ananibana, baadaye nikizeeka akaniacha, nani atanioa?
Ndugu zako wanasemaje sasa baada ya kupata kipigo kama kile? Ndugu zako wanasemaje, kuwepo labda baba, mama?
Baba sina, nina mama, nina ndugu wengine, ila nilidanganya kwa sababu mimi nafanya kazi za sanaa, siwezi sema kwamba yeye amenipiga. Hii issue ya kunipiga niliongea juzi. Baada mimi nilipata hasira, nilichoka, nikasema mimi nimechoka, kila mtu afanye mambo yake. Kwa hiyo Diva alivyonipigia simu nikasema hii nitaenda kuiongea. Lakini nimefika nyumbani nimeshindwa. Tumeendelea.
Mama yako alitoa kauli gani?
Mama alijua kwamba nimegomba, yani nimeamulia ugomvi, kwa sababu nilisema kwamba nimeamulia ugomvi, sikusema kwamba yeye amenipiga.
Mapenzi ya kupigana yana faida gani?
Mapenzi ya kupigana, mapenzi ya nini hizi ya wivu, yote sio mazuri. Muamini mwenzio. Yani kama mtu wako anakuambia mume wangu kuna hiki na hiki na hiki, mpe nafasi. Unajua mwanamke ukimbana ndo anafanya.
Eh?
Mimi kama mimi, yani sio mimi tu, mwanamke ukimbana anafanya. Yani anafanya hata kichocholoni.
Control sana.
Yani ukimcontrol sana ukawa unambana bana eti sijui mke wangu hamna kwenda huku, mke wangu sijui hivi, mke wangu, yani tena huyo ndo anafanya. Tena nikikupa story mimi hapa. Huko nyuma huyu ni mwanaume wangu wa pili ambaye anakuwa na wivu. Mwanaume wangu wa kwanza alikuwa na wivu. Na jirani yangu mimi alikuwa ananitaka. Kwa hiyo nikasema tuone sasa kama utajua. Mimi nilitembea na yule chumba cha pili yake na hakujua hadi leo.
Ulifanyaje? Jirani.
Jirani yangu kabisa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wanaume waache kuwabana wapenzi wao. Kama mpe nafasi.
Anajitambua mwenye mpaka amefikia hatua hiyo, it means kwamba anajitambua.
Yaani ni game kamwachia tu.
We mwachie, mradi ya kuheshimu. Na sawa sawa na nyinyi wanaume, mradi heshima iwepo nyumbani. Hivyo.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.